Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo kutokea kanisa la Divine Power, nguvu ya baraka, Kihonda Youth Mission, nikiwa na mtumishi wa Mungu mwanangu, sijui ni mtume au mchungaji
Mtume.
aliyetumwa na Bwana, Pastor Ibrahim Pascal Maganga. Tumekusanyika tena kwenye hii meza ya maarifa ya mjadala wa neno la Mungu katika nyumba ya Divine Power, nguvu ya baraka. Na mtazamaji anakutazama, sema nao chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu mahali popote unapotutazama.
Amen.
Tunakukaribisha katika kipindi hiki. Ninaamini utajifunza maarifa ya neno la Mungu. Kuna kitu utatoka nacho. Baki pamoja na sisi.
Amen, amen. Mtazamaji, tuko ndani ya kanisa letu la Divine Power, nguvu ya baraka. Hapa ni Kihonda, Morogoro, Kihonda Youth Mission, na ni wakati ambapo tumejaliwa na Mungu neema ya kuweza kuendeleza maarifa na mwendelezo wa silabasi ya lile somo ambalo tulikuwa tumeendelea kujifunza kwa habari ya unyakuo na siku za mwisho. Na kuna vitu vingine ambavyo nilitaka tupige hatua leo zaidi kwa sababu tuliishia katikati. Najua kama tulivyosoma Biblia kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 4, Biblia inasema kwa habari ya nyakati na majira, ni muhimu sana kuzijua. Hatupaswi kutokuzijua. Hebu tusome Wathesalonike wa pili sura ya 4. Ni muhimu kujua nyakati na majira ya ujio wa Bwana Yesu. Na tunapokuwa tunafundishana hapa tunakumbushana kwa sababu ile siku isikukute kama vile uko gizani. Usilale gizani. Wathesalonike wa pili sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5.
Kwanza.
Anasemaje?
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Si katika hali ya tamaa mbaya.
Oh, nafikiri sio mstari wenyewe. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5, nilikuwa maanisha sura ya 5 mstari wa kwanza. Sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Naam.
Biblia inasema ndugu, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndio. Aha. Anasema sina haja ya kuandikia kwa sababu mnajua.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hawa watu wanajua. Sina sababu ya kuandikia. Paulo anawaambia Thesalonike, kwa habari ya majira ya kuja kwa Bwana sina haja ya kuandikia, maana mnajua.
Ndiyo.
Hawa watu walikuwa wanajua nini? Wanajua siku ile inakuja kama mwizi. Haiji kwa taarifa. Ni kama mwizi anapokuja akwambia, oya, leo ninakuja kukuibia. Ndugu yangu utajiandaa.
Anakuvizia ukiwa umelala.
Anakuvizia umelala. Kwa hiyo Mtume Paulo anaambia habari ya kuja kwa Bwana mnajua.
Ndiyo.
Mnajua kwamba anakuja kama mwizi. Hiyo taarifa mnayo, sina sababu ya kuandikia.
Ndiyo.
Kwa hiyo, je, wewe unajua habari ya kuja kwa Bwana? Unajua atakuja kama mwizi? Unajua ujio wake ni kwamba hauna taarifa, ila kuna dalili na ishara ambazo ukiziona dalili hizi unajua yes, hizi ni dalili za ujio wa Bwana Yesu. Kila kitu chochote ambacho huwa kipo kwenye maisha yetu ya kibinadamu mara nyingi huwa kinaanza na dalili. Hata ugonjwa
Lazima kuwepo na dalili.
kuwepo na dalili.
Mwili utaanza kuumauma.
Unaona? Utasikia kuuma, kichwa kinagonga. Utasema nikacheka, itakuwa malaria hii. Hii joto hili na kichwa kugonga hii.
Ukienda kupima kweli unakutana nayo.
Nakuta malaria au typhoid au UTI. So huwa vinaanza na dalili. Na amesema hapa kwa habari ya dalili, si hana haja kuambia dalili mnaijua, atakuja kama mwizi. Na kuna ishara ambazo ni za ujio wa Bwana Yesu ambazo anasema ni muhimu tuzijue.
Na ninaomba tuangalie vizuri Wathesalonike hiyo sura ya 5, hebu isome mpaka mstari wa 4 anavyoendelea kusema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 na kuendelea.
Biblia inasema, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hammo gizani. Sasa nyinyi hammo gizani kwamba siku ile wakute kama mwizi anakuja bila taarifa.
Ina maana kuna watu wako gizani.
Maanake kuna watu itawakuta hiyo siku hawajui.
Ndio.
Lakini ninyi hammo gizani. Haumo gizani, yani kwamba hiyo tukio likukuta ukiwa haujui. Kwamba ikukute kama mwizi.
Ndio.